Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 29 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kulibonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo, na mezani kwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, lipo gazeti la Huru, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Raia Mwema, pamoja na gazeti la Machinga Sport, gazeti la Sport Extra, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Taifa Tanzania. Moja kwa moja tuweze kuziangazia habari hizi kwa kuweza kulianza na gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Profesa Nasreddine Nabi, lakini pia yupo kocha mpya wa kikosi cha Yanga Afrika Gamondi, na habari hii inasema kumekucha Gamondi aanza na watatu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kumekucha Gamondi aanza na watatu wapya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Kibabage apewa miaka miwili ndani ya Yanga Afrika. Huku Agosti 18 ndipo ambapo huyu Gamondi atafika hapa kunako nchi ya Tanzania. Kunako kurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kiungo Mali asaini Simba Sport Club, kiungo Mali asaini Simba Sport Club na jezi ya Mkude yazua jambo Simba. Ijua siri ya Bazoka na Ferguson, lakini pia wawa atua JKT Tanzania. Kochavic ni kifaa kipya ndani ya Guardiola. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Yannick Litombo Bangala, na habari hii inasema Bangala awashukuru na kuweza kuwashusha presha mashabiki wa Yanga. Bangala awashusha presha mashabiki wa Yanga, asema bado ana mkataba na Dar es Salaam Yanga Afrika wa mwaka mmoja. Mabingwa hao ahidi kuweza kujituma na kuweza kushirikiana na timu ya wananchi katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Kutoka ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club kuanika majembe yake Jumatatu. Simba Sport Club kuanika majembe yake Jumatatu ni katika wachezaji ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili la mwaka 2023-24. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag uhakika wa Dediera, kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sport, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema wasaidizi wapya wa Brazil watua Simba Sport Club. Simba watoa tamko kuhusu Sawadogo na Yanga yatozwa faini Kwa mashabiki kumshambulia Stewart Sokoine. Yanga watozwa faini kwa mashabiki kuweza kumshambulia Stewart Sokoine. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yasajili mchezaji kutoka Raja Casablanca, wafunguka ni mchezaji fundi, lakini pia amesajiliwa kwa pesa nyingi sana za hapa nyumbani Tanzania. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Waziri Mkuu atoa hotuba nzito, wapongeza Yanga na Mandonga, akithibitisha shughuli za bunge. Waziri Mkuu atoa hotuba nzito, apongeza Yanga na Mandonga, akihitimisha shughuli za bunge huko jijini Dodoma. Lakini pia habari nyingine kutoka gazeti hili linaandika Malcolm Ndoe aongeza mkataba Azam FC hadi 2025, huku Tanzania yaanza vibaya michezo ya Afrika soka la ufukweni. Baraza la michezo Uingereza lavutiwa na maendeleo ya mchezo nchini. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania katika soka la ufukweni, na habari hii inasema bunge la mshukuru Samia kwa kuweza kutoa hamasa kwenye michezo. Bunge la mshukuru Rais Samia kwa kuweza kutoa hamasa katika michezo. Lakini pia habari nyingine kunako gazeti hili inasema Madi atoa ufafanuzi kwa wanao mkosoa. Madi atoa ufafanuzi kwa wale ambao wanamkosoa. Riadha ya soka watamba michezoni. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika ngao ya jamii timu 4 pasua kichwa. Ngao ya jamii timu 4 pasua kichwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Litombo Yannick Bangala, na habari hii inasema kazi ipo, Bangala avunja ukimya. Kazi ipo, Bangala avunja ukimya, asema yupo sana kunako kikosi cha Yanga Afrika, ahidi kwenda kufanya makuu, lakini pia asema ataenda kufanya kile kitu ambacho kimeweza kumweka kunako timu ya Yanga Afrika. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Mkude azua taharuka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba yapanga kuweza kuistafisha jezi namba 20 ambayo ilikuwa ikitumika na Jonas Gerard Mkude. Katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Simba Day yapangwa kuweza kufanyika mwishoni mwa mwezi huo unaokuja, huku Simbu Gray yapongezwa na bunge. Ni mkimbiaji wa mbio za riadha ambaye amekuwa akifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Piro Arashavu Sampora, lakini pia Arsenal yampandia dau Rice, huku mbio za ngalawa za wakivutio ZFF, lakini Piro Alashavu Sampora katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 7 gazeti la Spoti Tanzania ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inasema mabasi ruksa kusafiri masaa 24, mabasi ruksa kusafiri masaa 24, kilio cha miaka 31, wamiliki wa mabasi na abiria kuruhusiwa kusafirisha abiria usiku na mchana. Sasa wameweza kupata majibu kwa agizo la Majaliwa. Tabora waeleza faida, lakini pia wadau waonya wimbi la ajali. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari hii inaendelea kwa kusema mwaka 1992, mwaka ambao serikali kupitia Waziri Mkuu John Malecela iliweza kutangaza kwamba kuzuia safari za usiku kwa mabasi ya abiria yote nchini kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha, lakini pia wanaendeleza usalama. Lakini pia utekelezaji wa mabasi ulikuwa unafanyika kwenye maeneo yaliyokuwa na barabara mbovu ambayo hayakuwa na mawasiliano ya simu kufuatilia mabadiliko chanya ya maoni ya wadau, lakini pia usafiri na usafirishaji wakiwemo wabunge. Serikali imeweza kuamua kuondoa zuio la kuweza kuzuia mabasi kusafiri usiku ambalo liliweza kuwekwa mwaka 1990. Ni habari ambayo imeweza kutolewa na Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sakata la jaji mkuu la fichua matundu ya katiba. Sakata la jaji mkuu la fichua tundu la katiba. Mkanganyiko zaidi ni pale ambapo katiba yenyewe haielezi muda wa kuweza kuongeza jaji mkuu, ni nyongeza ya muda wa kustaafu, lakini pia au ni nyongeza kwa mkataba. Ni Jaji Mnenato ambaye ameweza kutoa taarifa hiyo katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika stahiki za familia katika simu laini za marehemu Dar es Salaam waanza kunufaika, lakini pia unajua kuwa ni ndugu au jamaa yao ambao waliweza kufariki, uwezo wa kuweza kupata taarifa zake na hata mmiliki wa laini yake, jibu laweza kutolewa na TCRA kuhusu pesa ambazo huwa zikibakia kwenye laini ambayo huweza marehemu ameweza kuiziacha. Katika kurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mkataba wa bandari, Profesa Sivinji ashauri njia mpya, Majaliwa aonya wapotoshaji. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika fursa mpya mikopo ya matrekta kwa wakulima. Lakini pia habari nyingine inasema jarada la uchumi kimkakati, uhaba wa dola changamoto. Uhaba wa dola ndani ya Kimarekani ni changamoto ambayo imeweza kuzikabili nchi nyingi duniani kwa sasa kutokana na umuhimu wa sarafu hiyo. Katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simulizi za Shayo masaa 24 zaitikisa serikali ya Putin. Lakini pia Juni 24 mwaka huu Rais wa Vladimir Putin aliyeingia katika kile kilichoonekana ni mzozo kati ya serikali yake na jeshi binafsi la Wigan. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Waziri Mkuu bandari isitugawe, atoa ufafanuzi mapato ya muda wa mkataba. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika makamu wa rais ataja chanzo cha migogoro ya kisiasa Zanzibar, eneo la data gerezani kuwa la kimataifa. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika aliyeshtakiwa tuhuma za kuwa mchungaji kunyongwa hadi kufa. Katika ukurasa 7 Wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika ulaji wa serikali, ulaji wa serikalini, kamati ya bunge yashtuka wanaofafanua mabilioni waadhibiwa kwa barua ya onyo. Katika ukurasa pili na ukurasa 4, ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 32 wenye kashfa ya bilioni 2.4 wasamehewa huku Heslibu ukaguzi wa kina shaka la mikopo elimu ya juu serikali kuzilipia NSSF pamoja na PCCF trilioni 1.5, mfuko wa tozo za polisi kuchunguzwa, lakini pia TRA kuchunguzwa, pengo la trilioni 2.8, pamoja na CAG za pekua Kariakoo data. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Chongolo aonya uchawa maslahi binafsi UVCCM. Lakini pia habari nyingine ipo katika gazeti hili inaandika wagonjwa wa figo waongezeka kwa asilimia 72, Mloganzila katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa afunga mjadala uwekezaji bandarini, awaokosha, lakini pia aweka wazi wawakilishi wa Tanzania kuwa hakuna kampuni inayoweza kumilikishwa bandari. Asisitiza uwekezaji utafanyika na vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kulinda majukumu yake ndani ya bandari, lakini pia ataja faida lukuki za kuweza kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aliyegushi vyeti feki kupata kazi chuo cha maji jela. Lakini pia taasisi ya fedha zaomba kutoa taarifa za wamiliki manufaa wa makampuni. Mwinyi akaribisha China katika ujenzi wa bandari Zanzibar. Kuna ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mkataba DP World, waziri mkuu atoa hofu wa Tanzania, asisitiza TPA haina uwezo wa kuweza kutoa umiliki wa bandari kwa kampuni yeyote. Vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kuweza kuendelea na majukumu yake ya kuweza kulinda usalama wa eneo la uwekezaji. Lakini pia DP World itafanya uwekezaji wake kama ilivyokuwa kwa kampuni ya TICT ambayo ilikwisha kumaliza mkataba wake, huku vifaa hivyo ambavyo vitaweza kuwekwa katika eneo hilo la uwekezaji vitagharamiwa na DP World. Katika ukurasa 24 ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya mnyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi la Machinga linaandika Rais Mwinyi akaribisha China katika kuwekeza Zanzibar, na Silinde atangaza kibano kwa vyama vya ushirika, aliyemuua mchungaji ahukumiwa kifo Iringa. Katika ukurasa 6 na ukurasa 7 gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anahitimisha bunge huko Dodoma, na habari hii inasema Majaliwa hawatupi hawatuwapi wageni umiliki wa bandari. Majaliwa afunguka, hatuwapi wageni umiliki wa bandari, asema sheria hairuhusu, aeleza manufaa ya kuweza kuikaribisha DP World katika uwekezaji wa bandari, asifu uthubutu maoni ya Samia, aeleza kubana matumizi sheria, kurekebisha na kuweza kuongeza viwango bandarini. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika serikali yatoa maagizo kwa taasisi madeni pamoja na michango, sheria ya manunuzi kuanza mamlaka ya udhibiti. Lakini pia spika amshukuru rais tume ya mipango na uvumilivu. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB kukopesha wakulima matrekta na pembejeo. Pwani wapewa ng'ombe 500, mbuzi 1000 na Idi Adha. Katika kurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mume achoma moto mtalaka wake, mume achoma moto mtalaka yake. Katika kurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Tulia, sijafikiria kuweza kugombea urais wa Tanzania. Dr. Tulia funguka, hajafikiria kuweza kugombea urais wa Tanzania. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema wanaopinga mkataba wa bandari waumbuliwa, wanaopinga mkataba wa bandari waumbuliwa. Serikali yasema maslahi ya nchi yamezingatiwa. TPA ya haiwezi kuweza kutoa umiliki wa kampuni nyingine, yasema wataendelea kuweza kupokea maoni ya wananchi ili kuweza kuendelea kuboresha, lakini pia na kuweza kuweka sawa baadhi ya vifungu katika mkataba huu ambao umekwisha kusainiwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika wawekezaji wa Tanzania wakaribishwa kuweza kufanya uwekezaji katika nchi yao, lakini pia wekeza na Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan ingia Ruvuma. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majengo mapya ya wizara kuanza kutumika Januari, ukurasa 21 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi da ya kamata majambazi augu 48, polisi da ya kamata majambazi sugu 48. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikiwaonesha bunge, lakini pia wapo wabunge pamoja na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na habari hii inasema serikali yatoa hofu wa Tanzania kuhusu uwekezaji ndani ya bandari, yasema inafuatilia kwa uzuri, lakini pia TPA haina mamlaka ya kuweza kuuza wala kusaini mkataba ambao hauwezi kujulikana na kampuni nyingine. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika tishio la Simba la wazazi wa muangukia waziri, tishio la Simba wazazi wa muangukia waziri. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika waliompinga waziri mkuu katika mkataba wa kibano. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia arejesha Shule 1907 waliopata mimba. Samia arejesha wanafunzi 1907 waliopata mimba. Serikali yatoa hofu wa Tanzania, yasema ni muda sahihi wa kuweza kupata maendeleo kupitia bandari kwa mwekezaji DP World. SMZ na maelezo ya mkutano wa 8 na IPAC katika kurasa 7 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TASAC yataja chanzo cha uchafuzi wa bahari. Karem yasema Putin yupo imara katika kurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia, kasi ya utekelezaji miradi aliyoacha JPM Mwanza inatisha katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaagana na wabunge katika mkutano ambao ulifanyika hapo jana katika bunge la Tanzania, wakiwa wakihitimisha bunge la Tanzania. Na habari hii inasema Majaliwa airisha bunge kwa habari njema. Majaliwa airisha bunge kwa habari njema, sema serikali inaangalia kwa undani zaidi mkataba kati ya bandari na DP World, asema hakuna kitu ambacho kitauzwa ndani ya Tanzania pasipo kusahau hakuna mwenye uhusika, lakini pia mwenye mamlaka ya kuweza kuuza mali ya Tanzania. Katika ukurasa 7 gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika jeshi la polisi lapewa mbinu mpya kuweza kukabiliana na majambazi pamoja na wahalifu kisasa. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB kushirikiana na Agrocon kuweza kuwasaidia wakulima, lakini pia inatoa mikopo ya pembejeo ikiwemo trekta pamoja na mbolea kwa wakulima ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha mazao yao, lakini pia wanaongeza tija katika uzalishaji wa wakulima, lakini pia kwenye kilimo hapa nyumbani Tanzania. Waziri mkuu apongeza wanariadha Grace Simbo katika ukurasa 7 wa gazeti la Taifa Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tusiozoee shida za wananchi bendeni, twendeni tukafanye kazi. Aweso asema tusizoee shida za wananchi, twendeni tukaweze kufanya kazi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Mzalendo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii na bado hujaweza kutembelea katika peji zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana huko kwa jina la Sanga TV, tukiposti habari za michezo, siasa, burudani, lakini pia habari za kielimu, teknolojia pamoja na siasa mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania zipo katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia katika Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, andika Sanga TV moja kwa moja itakuja, na hakikisha umeweza kusubscribe. Kama upo YouTube subscribe, na kama upo katika mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram follow, lakini pia kama upo TikTok nako tu follow huko kuweza kupata habari za michezo, burudani, siasa pamoja na habari nyingine ambazo zinakuwa zikijiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Masaa 24 tunakusogezea taarifa zote ambazo zina uhakika wa hali ya juu, pasipo kusahau Kuweza kutoa makala maalum ambayo huwa yakifundisha kuhusu mambo mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, elimu, lakini pia ujuzi pamoja na teknolojia ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii na katika ulimwengu huu wa teknolojia, nasi tunakusogezea, lakini pia tunakujuza yote ambayo yameweza kujiri kunako ulimwengu wa teknolojia katika mitandao yetu ya kijamii. Yote hayo yanaenda kupatikana, lakini pia habari za michezo masaa 24 tunaziweka hapa hapa kunako channel yetu ya Sanga TV. Cha kufanya subscribe, like pamoja na comment, lakini pia usisahau kuweza kushare video zetu katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwa ndugu jamaa na rafiki, ili naye aweze kuhabarika, aweze kupata habari na kuweza kujua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa michezo, burudani, siasa.